Hapa nyumbani. Ijapokuwa ni goli moja lakini pia ni goli, watu wanasema hivyo. Japo watu wengi hawana furaha na hilo goli. Yaani mtu unakuwa umeshinda lakini bado hauna furaha. Wanakwenda kuminyana na Wydad Casablanca kule Morocco. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwanza tuanzie hapa kwa sababu nyumbani huku Simba ameshinda, wanasema kama amechokoza nyuki hivi Simba.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana kwa sababu nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya watu, nawaambia kwamba hizi ni timu mbili ambazo zinakutana kila moja ikiwa ina historia nyumbani kwake. Zote mbili, ukiangalia Wydad, ukienda kwenye takwimu zake, rekodi zake, anapata matokeo ya 100% akiwa nyumbani. Ukimwangalia Simba anapata matokeo ya 99% mpaka 100 akiwa nyumbani. Ni msimu huu tu ile mechi ya Raja ndio pengine imekwenda kuharibu rekodi yao, lakini siku zote Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa aje yoyote anapata matokeo. Kwa hiyo wote wana tabia inayofanana. Hasa kikubwa ni nani ambaye atakwenda kupata ushindi mkubwa katika uwanja wake wa nyumbani. Simba kaanza kapata goli moja nyumbani. Wydad nyumbani kwao, je, watakwenda kuvunjua hiyo na rekodi yao au watakwenda kushinda magoli mangapi? Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa sababu na wao wanaamini kwamba ukiwaangalia ambavyo walikuwa wanacheza Wydad ni kama timu ambayo inaamini kwamba nguvu yake kubwa iko nyumbani. Kwa sababu kama unakuwa hauna hiyo confidence, kwa nini uingie uende ku slow tempo mchezo? Kwa nini uingie uende kupoteza muda ukiwa ugenini? Kwa nini shughuli zisiishie ugenini? Kwa hiyo unagundua kwamba akili zao, mental energy zao, mawazo yao wanajua kwamba sehemu pekee ambayo wanaweza kufanya kitu chenye usahihi ni katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wakiingia na hiyo mentality, maana yake ni timu ambayo ikiwa kwake wana kitu cha ziada kinakwenda kuongezea. Kwa hiyo Simba lazima aweze kulitambua hilo kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku ili uweze kuwa mkubwa ni lazima ucheze na wakubwa na lazima upate matokeo dhidi ya wakubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kupima usahihi wao, kupima utimamu wao, kupima uwiano wao kwenye katikati ya kiwanja, kuweza kujua wanawezaje kuweza kuaccommodate pressure wakiwa ugenini, wakiwa wanashambuliwa sana, na bado wakaweza kuzuia mianya na wakaweza kulinda ambacho kile wanacho au kwenda kuongeza pale ambapo walikuwa wameishia katika mechi ya kwanza.
Samahani nikurudishe nyuma kidogo. Katika huu mchezo ambao ulichezwa Dar es Salaam, Simba akapata bao moja. Ilionekana Simba kwa namna kubwa zaidi alikuwa anatawala mchezo, anashambulia, anapata nafasi, lakini katika kuzimalizia kuzibadilisha kuwa magoli imekuwa ni mtihani. Hii inadhihirisha nini katika ile mechi ambayo Simba akapata goli moja, lakini pengine watu tulitarajia apate zaidi ya hilo goli moja kulingana na chance ambalo alizitengeneza katika mechi ile?
Nafikiri mahojiano yangu na wewe ya mwisho nilikwambia kwamba katika hatua hii tuliofikia ni lazima uwe na watu ambao ni makatili kwenye kutumia nafasi. Ni sehemu ambayo ukipata nafasi tatu jitahidi kutumia zote, kwa sababu sio rahisi kupata nafasi hizo tena, na ni hatua ambayo tunashinda baada ya kuchukua matokeo ya mjumuiko kwamba mechi ya kwanza, mechi ya pili. Kwa hiyo Simba kuna nafasi ambazo walizipata, kama watakwenda kuondoshwa, maana yake itawalazimu kuweza kuzijutia, na ni wakati wa kuweza kujua kwamba hizi ni chance ambazo haziwezi kujirudia mara tatu mara nne. Kuna nafasi ambazo walipata Chama, kuna nafasi ambazo walipata kina Kanuti, kuna nafasi ambazo walipata kina Baleke, ambayo kina Saido, ambazo kama wangeweza kuwa na utulivu hapa sasa tulikuwa tunazungumza Simba na anamtaja magoli matatu, anamtaja magoli manne, kitu ambacho kinakuongezea confidence na kupali ya kujiamini, sababu unakuwa una magoli mengi. Lakini kwa bahati mbaya siku haikuwa nzuri, wakashindwa kuzitumia na hizo nafasi, wakapata nafasi moja ambayo sasa wana kazi kubwa ya kwenda kutumia jasho na damu kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo jitahidi kwenye kila nafasi unaoipata, zikiwa nafasi nne basi tumia hata tatu, kwa sababu hizo nafasi hautaweza kuzipata tena, na mwisho wa siku tunaangalia matokeo ya jumla, mechi ya kwanza na mechi ya pili, hatuangalii pointi tatu. Ndio maana unaweza unapata shinda goli moja, mwanzo anakufunga tano, inakuwa ni 5-1, mambo yameisha, mwingine anaenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni hatua ambayo unatakiwa ukusanye zaidi, ndio itakusaidia kuweza kutinga katika hatua inayofuata.
I said tu nadhani tu pia tugusie hili swala. Mashabiki wale wa Wydad Casablanca walifanya mpaka mechi ikasimamishwa kwa muda kidogo kulingana na kuwasha zile nani zikaanza kuleta moshi. Wale ni wachache. Simba anaenda katika uwanja ambao anakwenda kukutana na mashabiki mara mbili mara tatu ya wale ambao waliingia kwa Mkapa, maana yake watakuta mashabiki wengi wenye vurugu kama zile. Kama wale wachache wameweza kusababisha mechi ikawa na tafrani hapa, haitowaathiri wakifika kule Morocco.
Kwenye hizi nchi za Afrika Kaskazini ukienda Morocco, Algeria, Tunisia ni vitu vya kawaida sana. Hata jana nilikuwa naangalia mechi kati ya USM Alger na AS FAR Rabat ya Morocco, uliweza kuona kile kitu ni balaa, yani kama vile kuna mji unaungua.
Yaani lile vuguvugu lake, yale masimu ni mafataki yale ni hatari, lakini kwa sababu ni vile ambavyo vina saizi vinajua sasa dunia ni kama kijiji. Vitu vinafahamika, vinaonekana na Simba tayari wanajua. Ni hali ambayo ni ngumu kwenda kukabiliana nayo, lakini ndio lazima ukakabiliane nayo. Kama wamekuja kwako ukashindwa kuja kuona kitu cha ziada ambacho kufanya uweze ukatoka kwenye mchezo, basi na wao nafasi yao kwenda kutumia. Na ndio maana hizi mechi zinatakiwa nyumbani na ugenini pia. Kwa nafikiri tayari Simba amekwenda kule akacheza na Raja, amekwenda kule Misri na sehemu nyingine amecheza. Kwa hiyo hiyo hali ambayo hiyo atmosphere amezoea kukutana nayo, lakini ni kitu ambacho kinakwenda kuongeza hamasa kwa wenyeji, kinakwenda kutoa nguvu sana, na wakati mwingine kinakwenda kutoa hali ya wasiwasi kwa wageni, na kujikuta wakati mwingine washindwe concentrate na kwenda kuadhibiwa katika mechi zao za away.
Dominic Salamba, kwa kumalizia malizia, wewe ni mchambuzi, lakini naomba nikuulize hili swali. Unadhani Simba akitaka kwenda hatua ya nusu finali, nitakuja nikuulize swali la mwisho hapa. Simba akitaka kwenda hatua ya nusu finali, kapata goli moja nyumbani, aingie na mbinu gani au afanyeje aweze kupata matokeo kule? Kwa sababu kila mmoja ukimuuliza shabiki wa Simba sasa anakuambia nenda kumaliza kazi kule. Kitu ambacho kwa akili tu ya kawaida ukiangalia hivi ni ngumu kwa asilimia kadhaa. Unadhani Simba akiingia kwa namna gani anaweza akapata matokeo kule ugenini?
Kwanza nafikiri approach ya kwanza iwe ni kwenda kulinda ambacho wanacho. Ndio kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu ili uweze kutolewa ni lazima ufungwe kuanzia magoli mawili kwa tu kufikia mpaka saa hizi. Yaani ikienda goli moja maana yake bado upo kwenye mchezo na mnakuwa mpo, yani ame equalize na atafute goli la pili. Nafikiri ni rahisi zaidi kulinda kuliko kushambulia binafsi. Yaani ukiniuliza nafikiri ni rahisi kulinda kuliko tushaonaga mara kibao Chelsea anakomaa na Barcelona ile wanasema wanabaki basi container. Inawezekana. Kwa hiyo nafikiri kikubwa Simba wajiandae kwenda kulinda kwanza, sababu kama unaweza ukapambana mpaka half time bila bila, kipindi cha pili pressure ikiwa kubwa ukaruhusu goli moja, sinakwenda kwa matuta ambayo yana mwenyewe, inawezekana. Kwa hiyo mimi sifikiri kama Simba waingie eti waende kushambulia kwa aina ya uchezaji wa Wydad, kwa aina ya wachezaji wa Simba, nikiangalia kasi zao, uwezo wao kuweza kumove kutoka kwenye kushambulia kuja kwenye kujilinda, namna ambavyo wanatengeneza namba zao, uwiano wa namba, bado kwamba itakwenda kuwasumbua, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji kama wanne watano ambao hawana kasi kwenye kuzuia. Kwa hiyo utapokwenda kutoka na kuamua kushambulia, maana yake unakwenda kupunguza namba ya walinzi na kutengeneza mazingira ya kutokea one against one, either kati ya Onyango au kati ya nani yule beki wa kati Inonga, kitu ambacho itakuwa ni hatari zaidi kwenye mechi ya away ambayo obviously maamuzi yanakuwa ni ya kwa mwenyeji, makosa kidogo yanaamuliwa na kuwezekano mkubwa kutokea mapigo makubwa kama hizi penalty na vitu vingine. Kwa hiyo mimi binafsi ningetamani kwenda kuona Simba anaingia kwenda kuzuia, akafunge njia zote ili pengine aweze kuchelewesha wageni kupata matokeo, na ile itakwenda kuongezea pressure, na ikiongezea pressure watakwenda ku lose concentration na pengine Simba akajikuta anafanikiwa.
Asante sana Dominic Salamba. Mimi kwa kumalizia kabisa, mimi ni muumini katika ile page yako ya Instagram. Pale mwenyewe unasema baki na sisi, si ndio?
Baki na sisi hapa.
Na mimi nibaki na wewe. Nimeona kuna post umeweka Simba Mamelodi, alafu weka Esperance, chini weka Al Ahly. Kumaanisha kwamba hatua ya nusu elfu keka faina kwamba nusu finali Simba Mamelodi, alafu Esperance na Al Ahly. Umeweka hujaweka?
Nimeweka.
Ulikuwa na afu ukasema hapo, je, ulikuwa unamaanisha nini au umelenga kitu gani?
Siku zote aliyepata kapata. Ndio msemo wangu mimi. Yaani mwenye nacho tayari anacho. Yaani leo ikitokea hapa for any circumstance ikawa hii michuano haiendelei, nani ambaye anaongoza? Naomba nikuulize swali na leo, nani anaongoza?
Simba
Asema anaongoza. Kwa mpaka saa hizi utakuwa ni mtu wa ajabu ukianza kufikiria kuitoa Simba kwenye hatua, wewe utakuwa uko sawa, kwa sababu count zinaonyesha records. Simba anaongoza na goli 1-0 mpaka sasa dakika 45 zimeisha. Kwa hiyo chochote unataka kuzungumzia saa hizi, kama kuna possibility, yani hakuna calculation ambayo utaifanya saa hizi ambayo itakufanya utengeneze possibilities ya timu kuweza kuwa na nusu finali kati ya Simba na Wydad ukaiacha Simba. Unaelewa? Kwa sababu ndio nimeweka pale Simba, nimeweka nani? Mamelodi. Kwa sababu wote tayari wana ushindi, no matter wameshindia wapi.
Mamelodi,
Na nyingine kaka timu gani? Nikumbushe.
Esperance de Tunis, alafu kika Al Ahly.
Ambaye ameshinda, no, na wote wameshinda. Kwa hiyo wote wana ushindi. Mmoja ameshinda goli 2-0, mmoja ameshinda goli 1-0, mmoja magoli 4, mmoja goli 1. Kwa hiyo hawa mpaka saizi ndio
Shatanguliza mguu mbele.
wagombea wetu wa nafasi ya nusu finali. Baada ya Ijumaa, Jumamosi pengine ndio kwenda kuona kitu kingine. Mpaka saizi mimi option yangu kwa upande wangu nafikiri Simba amepiga hatua moja mbele, Anasubiri kuweza kuona nusu fainali inakuja, wajibu ni yeye tu kuamua kushikilia alicho nacho au akubali kiweze kuondoka na mwingine aweze kupita.
Pengine tutegemee baada ya hizo mechi kuchezwa tukaona ile nani yako ikabaki vile vile.
Mimi naombea hilo kwa sababu nafikiri ni kitu kizuri sana, kitakwenda kutuongezea confidence, kitakwenda kutujenga na kututangaza, na mzuri zaidi kunapokwenda kumtoa bingwa si kitu kidogo, na ni michuano mikubwa barani Afrika, lakini pia hata kuna pato itakwenda kuongezeka. Kama unafika nusu finali kuna kiwango kikubwa cha pesa kitakwenda kutoka kwenda kupatikana kwa upande wa Simba. Kwa hiyo binafsi ningetamani na ningeomba Mungu Simba afanye kile ambacho hajawahi kukifanya kwa mara ya kwanza, aweze kufuzu kwenye hatua ya nusu finali, lakini pia nikimwombea Yanga naye aweze kufuzu nusu finali, tuwe na majianti wawili ambao wakiwa wanapambana kuitafuta finali.
Aliyeko nyuma ya hii kamera ni Dismas Hilary. Alafu sisi tunaonekana hapa mbele. Huyu ni Dominic Salamba, mimi ni mtaalamu Jadaziza Ali Shentembo. Bila shaka umeenjoy, bila shaka umepata kile ambacho ulikuwa unahitaji kukipata kuhusiana na hii lugha ya kimichezo, kwa sababu Vimba Media tunazungumza michezo na burudani, na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada kwa sababu yote ashakamilisha brother. Hapa una la kumalizia?
La kumalizia, tunataka nikushauri tu ufunge 6.
Asante sana, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.